Na hayo, madaktari sita nchini Uchina wamefariki kutokana na virusi vya korona huku zaidi ya watu 1700 kuambukizwa. Idadi hii ya wahudumu wa afya kufariki inaangazia hatari ambayo inawakabili madaktari na wauguzi wanaohudumia wagonjwa. Kufikia sasa watu 1381 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Ingawa Wizara ya Afya imesema kuwa Kenya ina uwezo wa kukabiliana na virusi hivi, baadhi ya Wakenya hawajaridhishwa na kauli ya balozi wa Uchina ambaye anasema Wachina wanaowasili nchini wanapaswa kujitenga wenyewe kwa muda wa siku 14.
Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imefikia takriban watu 64,000 ulimwenguni, huku 1380 vikiripotiwa nchini China. Watu 6720 wameweza kupona baada ya kupokea matibabu nchini China, akiwemo mtoto wa umri wa miezi 10. Wafanyakazi wa afya 1716 wameambukizwa kufikia siku ya Jumanne. Huku haya yakijiri, wanafunzi wa Kenya takriban 88 waliokwama mjini Wuhan wanadai kuwa hali yao inazidi kudorora, bei ya vyakula ikizidi kupanda, huku ombi lao la kurudishwa humu nchini likiwa halijatimizwa kufikia sasa. Serikali ya Uganda imesema kwamba inatumia dola 60,000 ili kuwasaidia wanafunzi wake waliokwama katika mji wa Wuhan nchini China uliotengwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Licha ya kuongezeka kwa viwango vya wasafiri kutoka Afrika kwenda nchini Uchina, hakuna kisa kilichothibitishwa kuhusu ugonjwa huo barani Afrika. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Kenya iko tayari kukabiliana na janga hili pamoja na maabara yenye uwezo wa kuchunguza virusi hivi. Hata hivyo, Wakenya wengi bado wana maswali mengi kuhusu kauli ya balozi wa China Wu Peng kuhusu raia wa Uchina wanapowasili humu nchini.
We have required all Chinese nationals coming back from China, whatever they have symptoms or not, to isolate themselves at home.
Mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali ni ukaguzi wa kiafya kufanywa kwa yeyote aliyewasili na kuondoka nchini. Ingawa shirika la ndege nchini Kenya Airways lilisitisha safari za ndege kuelekea na kutoka Uchina kutokana na hofu ya virusi vya korona, raia kutoka nchini China bado wanawasili humu nchini.